Bismillahi rahmani rahim. Naam, leo tunaendelea katika darasa letu la hadithi. Anasema Mtume saa salam, inna adhama dhunubi inda Allah rajulun tazawaja mraatan falamma qada hajatahu minha talaqaha wa dhahaba bimahariha wa rajulun istamala rajulan fadhahaba biujratihi. Anasema Mtume saa salam kwamba hakika iliyo kubwa katika madhambi, yani madhambi yaliyo makubwa inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, rajulun tazawaja mraatan, ni mwanaume ambaye ameoa mwanamke, falamma qada hajatahu, zamani alipomaliza haja yake, minha, kutokana mwanamke huyo, talaqaha, akamwacha, wadhahaba bimahariha, akaondoka na mahari yake. Wa rajulun istamala rajulan, na mtu ambaye istamala rajulan, amemtumia, yani amemtumisha mtu kwa kumpa kazi, fadhahaba biujratihi, halafu akaondoka na ujira wake asimpe. Madhambi ni mengi, lakini madhambi huwa yanapitana zile daraja. Ndio maana akatumia hapa inna a'dhama dhunubi, hakika madhambi yaliyo makubwa mno ni mtu kuwa kamuoa mwanamke kwa kiasi fulani cha mahari, lakini hakutoa mahari yote maskini, au kamuoa kwa deni, katumwa 500,000, yeye akatoa shilingi 20,000, akasema basi baada ya muda kidogo inshallah nitakupa. Mwanamke akakubali. Baadaye kamtumia mwanamke yule, kesha baadaye anamuacha asimpe mahari yake. Dhambi zake ni kubwa mno. Na mtu ambaye amempa mtu kazi, kampa mtu kazi, kesha baadaye akafanya kazi yake, halafu imefika mahali kwenye malipo, mtu anaye haki yake, mtu ambaye usinifuate fuate bwana, mimi namna hii, hizi sio nyakati za kudaiana. Tuangalieni watu hawa wanaotoa kazi. Ukitoa kazi uhakikishe unampa yule mwajiri wako uliomwajiri, umpe kabla aiyajifa araqa, kabla haijakauka, aiyajifa araquhu, kabla jasho yake haijakauka. Kwa hiyo haya ni katika madhambi makubwa sana ya mtu kumpa kazi halafu baadaye usimpe malipo yake. Akaendelea Mtume sasa akasema, inna Allaha ta'ala malakan, inna lillahi ta'ala malakan muwakkalan biman yaqulu ya arhamar rahimin, hakika na Mwenyezi Mungu malaika maalumu, malaika fulani, muwakkalan, mwenye kuwakilishwa, biman yaqulu ya arhamar rahimin, kwa yule anayesema arhamar rahim, ya arhamar rahimin. Faman qalaha thalatha, mwenye kusema maneno hayo mara tatu, qala lahu almalaku, husema kumwambia yeye yule malaika, inna arhamar rahimin qad aqbala alayka fasal, hakika yule ambaye mwenye kurehemu, mwenye kurehemiana, qad aqbala alayka, amesha kuelekea, fasal, basi omba. Hapa Mtume anatufundisha kwamba anatufundisha kanuni za kuomba, kwamba ni bora katika kila unapoomba mwisho wa dua useme ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin mara tatu. Baada ya kusema maneno hayo, sasa ndio chomeka, chomeka haja yako hapo. Kwa hiyo ndio maana kwamba mtu anaposoma anajua vipengele vingi vya kuzungumza nalo, kwa sababu Mtume sasa ametoa maelekezo katika maeneo mengi. Sawa eh? Haya, anaendelea Mtume saa salam anasema inna mafatiha rizqi mutawajihatun nahwa al-arshi, hakika funguo za riziki mutawajihatun nahwa al-arshi, zenye kuelekea upande wa arshi. Fayunzilu Llahu taala, huteremsha Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, ala nnas, juu ya watu, arzaqahum, huteremsha riziki zao, ala kadri nafaqatihim, juu ya kiasi cha chakula chao. Faman kathara kuthira lahu wa man qallala qulila lahu, Mtume anasema yule ambaye amekuwa na watu wengi basi kuthira lahu, hufanyiwa wingi katika riziki zake. Waman qalla la qulila lahu, na yule ambaye amekuwa ni mchache ni kwamba qulila lahu, hufanyiwa uchache vile vile. Kwa hadithi hii ukizingatia vizuri utaona kwamba Allah anaziteremsha riziki kwa namna vile watu walivyo. Ikiwa wewe unamiliki watu wengi, Allah analeta riziki nyingi. Ukiwa wewe ni mtu mchache, basi Allah analeta riziki chache kwa kiasi cha watu unaowamiliki. Kwa hadithi hii pia inatuzidishia imani kwamba usikatae watu wewe. Kwa sababu hiyo mtu anaona tabu, mtu anakuwa ni mchoyo, mtu anagombana na mke wake, wakija wageni anaona tabu. Basi moyo umechafuka, akiingia natoka, umeleta watu, ona unarundikia watu, watakula kitu gani hapa? Haya ni kwa sababu ya imani chache. Mtume anasema Mwenyezi Mungu riziki kashazigawanya, kashaziweka kwa wale watu wengi, anazipeleka pale riziki nyingi. Na ndio maana ukitazama wenzetu wale wa mwanzo hawakuwa na tabu katika mambo ya riziki. Kwa hiyo kutokana na hilo tutaishia hapo. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.